Sudi naona saa hii ametulia, nafikiri ameokoka. Huyu Kate naye tunataka aende kanisa aokoke. Juzi alienda kanisa ingine, ilikuwa mheshimiwa mwingine hapo, akatukanana, anaenda kuharibu hata kanisa. Saa hii tena ameanza kuharibu sijui kibla, sijui anaingilia Waruguru, kwani Waiguru. Kwani yeye msimamo yake inakuaga gani? Ule mama tunataka vitu mbili, aende hospitali apimwe, ajulikane kama kichwa yake ni mzuri, aende mahali ameolewa. Nasikiaga yeye ni second wife, I don't know. Ameenda kuharibu baba za watu. Kwa hivyo ni mama hana msimamo. Aheshimu wa mama, aheshimu kila mtu, sio kuropoka ropoka kila saa.
Kwa majina naitwa Cecilia Wairimu, kiongozi wa mama katika jiji la Nairobi. Siku ya leo tumejitokeza hapa tukiwa mama, tuzungumzie wamama wenzetu.
Ni kweli.
Tumestuka sana ama tumepigwa na butwaa kwa sababu tunaona wamama wakitusiana wenyewe kwa wenyewe. Kuna mama moja anaitwa Cate Waiguru, women rep, na alichaguliwa tu juzi. Tumesikia matusi kubwa kubwa. Kuna mwingine pia wa Garissa tumesikia kitukanana. Na kusema ukweli tunawaheshimu sana kama wamama wenzetu. Lakini matusi imetoka kwa wanaume ikarudi kwa upande wa wamama. Katika nchi mzima tuna magavana wawili. Gavana wa kwanza ni Anne Waiguru, gavana wa pili ni Charity Ngilu. Na kuchaguliwa kuwa gavana si kazi rahisi. Walipambana na wanaume na wakaweza kushinda katika ile kiti. Tumeona juzi katika census, wamama tumeona tukiwa wengi. Lakini sasa ile vita tumeiona, kuna vita kwa upande ya Embrace, kuna vita kati ya Inua wamama. Tunashindwa. Wamama jameni, mkitukanana, mnaonesha watoto namna gani? Mnaonesha ile young generation inatokezea namna gani? Watapenda siasa, watapenda siasa, kwa sababu kama siasa ni matusi haitawezekana. Na nafikiria tumechagua wamama waende katika bunge kutufanyia kazi. Lakini ile kazi tumeiona kwanza ikiwa na mama mmoja wa Laikipia anaitwa Cate Waruguru ni kutusi wamama wenzetu. Tunataka kukuambia Waiguru, Waiguru tunakukanya siku ya leo, uache matusi. Fanya ile kazi ulipewa na watu wa kwako. Huyu Cate Waruguru anafanya mambo mbaya sana. Na tumemwona ni si mzee sana, lakini ameshindwa ni ile kazi amefanya. Tunataka rudi Laikipia afanyie wamama wa Laikipia kazi, ndiye aweze kuenda hiyo kitu ingine. Na tunataka heshima idumu. Wamama wa Embrace, wamama wa Inua wapatiane heshima. Lakini tukiendelea namna hiyo, tunataka kusema hivi, inaonyeshana hatuna mwelekeo tukiwa wamama. Wamama wamekosa nidhamu, lakini tunasema Charity Ngilu aheshimiwe na Anne Waiguru aheshimiwe. Ile kazi wamefanya katika Kenya hii, tumeona Waiguru wakishikanisha wamama wakiwa na Charity Ngilu. Tumeona siasa za Kibera.
Yes.
Waiguru wameenda huko akapatiana pia support.
Yes.
Kwa hivyo sasa hakuna mtu anafaa kuulizwa swali. Siasa ni ule pande unaona unaweza saidia. Ameenda kwa upande ya handshake, na sisi tukiwa mama wa Nairobi tunasema handshake ni tosha.
Kabisa.